Tumia Mnety kujijenga, si kuwatch porno. Ukiwa na pesa wewe wekeza, usithamini ngono. Ukikosea pata funzo, kukosa ni somo. Kifanya kosa unadhibiwa na upewi onyo.
Dem dead, fully dead, mana boss, mana leader siku zote. And today nafurahia sana because hii mwaka tulisema ni kuwachosha na kazi. Why? We have to make sure that we are bringing our talents on the front, zionekane kabisa hapo mbele uzione. And today niko na one of the biggest duo in Kenya. They go by the name Jomo Nava. Ati waliniambia sasa ni the big
The big black boys.
The big black boys are in the building.
Yeah,
So guys, I want to remind you, this is the biggest YouTube channel and this is the biggest host. The YouTube channel is Street Vybez TV. The biggest host is Kasabos, making sure that we are championing the talents we are having in the streets and also talking about what is really happening and trending in the streets. Make sure you hit the subscription button, subscribe to this YouTube channel, Road to 100K. Hii mwaka lazima tushike the button. And right now nataka kuwaletea yani mziki imetulia, hip hop uite venye unaitaka, ukitaka kuita rap we ite venye unaitaka, ukitaka kuita venye unataka we hii
yeah, man.
Niite
Ita Jomo Nava,
wanaitwa Jomo Nava the big
Black Boys.
the big black boys.
Kuja katikati, my brother.
Yeah, man.
I will hold the mic for you, I know.
You know, man.
And you guys are looking sharp. Happy New Year.
Thanks, man.
Give me the beat, give me the beat, bro.
Let me give you the beat.
Yeah.
Tunaonekana vizuri, my cameraman?
Cheki.
Okay.
Inakam, inakam.
Okay.
Yeah.
Jomo.
Cheki. Who are you? You can destroy my future. Kilichopotea nkikipata nitakitunza. Mungu anakupa muda one kama unajifunza. Hivyo unaweza tunza ama unaweza vunja. We're taking time 'cause you're making history. And the truth behind me is a mystery.
Aha.
Tusieke chuki kama nguzo, we a family.
Aha.
Lengo kipaji kiwe pesa upate salary. Na kiatu changu kikivaa huwezi inua mguu. Gonjwa langu ukipewa malizi sekunde. Andolua head mia kaninua juu. Na najiamini kama mwanajeshi wa Makonde. Kikulacho ndo kinafanya unakula huu. Papa ni papa na hawezi kuishi kwa bonde. Usinione fala ukiniona nasikiza Juma Jux. Mapenzi ni kuruka mkojo kanyage shonde. Tumeshakuwa tunajua maana ya sarafu. Naona mvua kwenye jangwa inanyesha barafu. Naona watu na viatu wamepanga safu. Tena wanasali kuniombea ni rambe sakafu. Tumia Mnety kujijenga, si kuwatch porno. Ukiwa na pesa wewe wekeza, usithamini ngono. Ukikosea pata funzo, kukosa ni somo. Kifanya kosa unadhibiwa na upewi onyo. Usige kila kitu, vitu vingine ni promo. Naifanya sana nawakilisha jamii ya Pokomo. Ukinywa sumu juu ya penzi, you're not normal. Tutakuzika na itaisha tukupo social. Hakuna muda usipoteze kaskari wa zamu. Ukinywa maji na nanasi unapoteza utamu. Bora upoteze pesa ila usipoteze time. Mafanikio na kiburi haviwezi rhyme. Tenda wema usiende zako kwa binadamu. Asante yao haiji yote inakuja na zamu.
Aha.
Alipata ajali ukaenda hosi kumchangia damu, baadaye anakuja na kuzika. Umeketi unawaza kesho na bado hujaanza leo, wakati kile cha kesho nafaa kukianza leo. Cha kutimizwa kesho wacha kitimizwa leo. Baada leo tenga muda ndo uanze kuseti kesho. Akiwa nyingi huwa inaleta hasara.
Aha.
Kuwa stingy pale ukiwa na biashara.
Aha.
Usikuwe na best anayecheza na mshahara.
Aha.
Kaa mbali na magari pale ukiwa kwa barabara.
Aha.
Siku hizi kifo kinakuja bila ishara.
Aha.
Kipenda bure unaweza kula dikafara. Mtoto kiume kujituma, sio kulala, sio kung'ara. Hauna hela hata kupanda daladala. Umeacha tamaduni unaanza kujiona niga. Umevaa mpaka vipuli unasahau kwa Afrika. Unafuata tu kivuli unasahau kuna giza. Usige vile gizwa kwenye mchezo wa kuigizwa.
Aha.
Hatugawi mapato, lazima tu haso. Dume kunuka jasho, ustake vya wenzako. Cha mamako si chako, chako nkupata chako. Sasa ukipata chako ndo enjoy na mamako.
Ukipata chako ndio uenjoy na mamako.
I'll see you.
Yeah, man.
What you saying, my brother?
Hey, Hood 3 na iko out on every social media platform, so yeah, stream, man.
Ah. Aha. Stream.
Yeah. Hey, listen.
Jomo Nava.
Hey.
Okay.
Kujiona bora ndo mwanzo wako wa kufa.
Aha. Aha.
Nikisema kufa simaanishi roho kudunda.
Aha.
Wapo wengi walioanza kujifunza na kumbuka wakicheka hivi sasa wanaitwa teacher. Ni vyema uperuzi ujifunze, dunia imebadilika na pia ujitunze. Binadamu wengi fake, ukiaso uko solo, ukipata mbugi na kuja watupe. If rap is a jungle, I'm a beast. This level you can never ever reach. I'm a star, niko na crown kwa street, so ukinizingua Mnety ninaacha wa kuteach.
Kama Palma next step ni kubleach, ndo ni colonize rap na nitekeao mabich. Besti usipende kuntembelea na kuangawika, unaweza land kwa hii dick. Walitangulia tumefika. Sasa tunabisha tu mamita. Pale kitambo ilikuwa tusoma namba eti, sasa nasikia wanatamani kutupita. Mwanamume ni kuwaso kujijenga, ukipenda komba za macho utalengwa. Ukiona leo nilianza juzi kujenga, ndo ukileta mchezo na kazi kwa hakika unatengwa. Bidii mbele, unachotaka utapata, bora uombe na pia utoe sadaka. Tuliona giza, Mungu akaleta baraka, mvua ikanyesha, angalau sasa manyunyu twapata. What you see now is history of people trying hard to make it. Haijakuwa simple zisema ni keki. On the way tulipatana na wezi, but thank God tunafika. Zile baria waliweka tumepita. Siku hizi kama Isa na washika, tukiongea mtasema ni masifa.
Badness! Badness and badness. Let's have a talk kidogo, guys. A very simple freestyle we are having today and a little bit of chit chat. Jomo Nava has been one of the biggest duo we have ever enjoyed in streets, making sure that mnatuproducia hits and hits after hits.
Yeah.
It's been now years kidogo, mumekuwa mumepotea Street Vybez TV. What have you been up to?
Actually tumekuwa tukiwork on ourselves. Yeah, like tulikuwa tunang'ang'ana, kuna some achievements ilikuwa tunataka kumake, but nashukuru Mungu, yani we have like tumefanya a lot.
Okay. A lot.
Yeah, man.
What has been happening maybe to you share with us?
Creation of sounds na vitu mob tu hapo manze.
Vitu mob.
Yeah, man.
The other question maybe naweza uliza, we have seen a project. Kuna project imeanguka hapo, naona TikTok everybody is vibing with it. Inaitwa Mabega. What was the idea behind Mabega? Because it's a song and right now it's doing really well on YouTube channels and also it's taken around on TikTok, watu wanatumia hiyo challenge. What is the whole thing about the idea?
Also Mabega was first of all was imekuwa influenced sana na Kenyan sound, like the old genge, unapata like tumekuwa kuna sound tumekuwa tukiwork on, like ku bring the old vibe in a new way, unapata.
Okay.
Yeah, so Mabega was the one of the project yenye tumekuwa tuki, yani tumeactualize hiyo idea.
Okay.
Yeah, so yeah.
Guys, if you have not checked Mabega, Mabega is a tune saying go round sana on YouTube channel by Jomo Nava. So just write Mabega by Jomo Nava na itakuwa imekam already.
Yeah, man.
And if you are watching this video on our YouTube channel, kindly, their link is on our comment section. We have pinned their link there. Make sure you go and watch it. Maybe the next question, what is the, sasa sasa ume break, umeanza kuingia kwa the real game, the real industry.
Yeah, man.
What is the difference between the Jomo Nava we used to see back then and the new Jomo Nava right now?
Tofauti sio mkubwa, but ni kwamba sahii vitu tunafanya ni kidogo ni tofauti kidogo musically na hata muonekano wewe mwenyewe unaweza ona like from the way tumeanza mpaka sahii mwenyewe unaweza ona mabadiliko in terms of style ya kuimba, kurap na pia venye tulikuwa tunakaa yani.
Okay. Sure.
Yeah, actually kitu tunataka kufanya ni si music peke yake, tuko into fashion, into, yeah, vitu most.
So watu wakiwafuata pale inamaanisha pia wanafaa waangalie muonekano wenyu sana. You want to influence on how you guys mnavaa.
Yeah.
That's nice. Maybe the next question naweza uliza ni, a lot of people wana nikieka freestyles ama rap battles, hata kama muyuko, wanasema wako wapi Jomo Nava? Do you think you the best ever kutoka Street Vybez TV?
Siwezi sema ati we are the best kwa sababu mafans wenyewe ndo huwa wanaamua, but tulikuwa tunafanya tu our level best.
Yeah, okay.
Yeah, so tulikuwa tunafanya kwa sababu tuna feel ilikuwa ni kitu inastahili kufanywa vile, na tunashukuru watu walikuwa wana reception imekuwa poa.
Okay.
Sisi tumefanya our best, so our fans ndio wana decide like kama ni the best au wakisema hivyo ni hivyo.
Yeah.
Na sai tuseme ni artist mgani nyinyi mkiwaga mnafanya rap battles mnge wish sana mngepatana naye back then na mkupatana na yeye?
Kwanza kabisa artist ni wengi, but Sana sana tulikuwa hatukuwa tunafanya na hiyo expectation ati acha tufanye sasa ndio tufanye ndio ati tupate artist tufanye naye ngoma. But ingekuwa poa kama pia tungepata hiyo support from big artist kama Khaligraph Jones.
Let me rephrase my question. I'll get to that. Nimekuuliza kwa ira battles, tulikuwa na having rap battles. Which artist mngependa sana mpatane naye na mkupatananga naye
Oh, rap battle.
Oh, kwa rap
hapa kwa rap battle?
Kwa rap battle.
battle.
Oh. Actually sisi
Nani?
Na
Personally ni ule jamaa fulani ana freestyle. Ana freestyle sana, nani? Anaitwa?
Tiki Mapesa?
Tiki Mapesa, lakini ilikuwa watu ndo
Watu wengi
Watu
wanasema lazima.
walikuwa wanasema Jomo Nava vs Tiki Mapesa.
But mimi nilikuwa nataka sana, unajua hiyo time hatukuwahi patana na DeCo. Hatujaifanya battle na DeCo.
Na DeCo.
Na DeCo pia anakona kazi poa. So tunaamini tungefanya kazi na DeCo hiyo time ingekuwa poa sana.
Hiyo ingekuwa poa sana.
Yani like watu wangependa zaidi.
So guys, nataka mniambie hapa kwa comment section. Jomo Nava wanasema kuna mtu hawakufanya na yeye, hawakumfanyia justice. Kuna mtu anaitwa DeCo hakufanyiwa justice. Nataka mniambie, do you think if we can organize a big thing, na hii sitaifanya peke yangu, kama mnataka ifanyike mniambie kwa comment section, na mkuje, tutagive a locality na mafans wakuje wengi, actually mkuje zaidi ya 20, 30 watafanya. But for now they are not doing rap battles. But if there's anything enye for them to protect their name, because Street Vybez TV nasema you are the best wenye mlitoka kwa rap battle. DeCo naye alishinda rap battle season 1, ile tulianza area code. Nyinyi mlishinda kitambo before tuziweke majina, zilikuwa tu rap battles za streets. So right now a big anticipated, I'm not saying when, but nataka mniambie, do you want it? DeCo, Jomo Nava. If you want it, I'll still talk to DeCo, tutamleta hapa pia aongee. Kama mnaitaka tunaiweka on. So ikiwa ni hiyo time tukisema bring it on, mkuwe ready.
Yeah.
Maybe something else sasa tukimalizia our interview. What are we expecting from your music? Because I understand there's a difference between freestyles and rap battles, and then there's the music itself. What is the difference yenye mtu akikuona kwa mziki yako atafeel, so that by the time they are going to watch your music, they understand the difference?
Okay, as for now tuna focus na ku bring change, like it's not just music, but music yenye mtu akisikia like inamsaidia. Na as in we are expressing ourselves through music, hadi kama hii freestyle tumepiga sahi. So like tuna focus na ku bring change. Isitoshe pia tume, as in ukinotice our industry iko haiko balance fit, unapata most of the people wana talk about lifestyle, vitu richness nini, unapata gangster, but hakuna mtu mwenye ako anaweza connect na fan in real, like real connection, unapata.
Okay.
So that's what tuna focus on sahi. Yeah.
Anything to add?
Yeah, I think tuna work on like hata kama ni freestyle, but ni kitu yenye mtu at least akisikiza ana relate nayo, kwa sababu watu wanapitia a lot hapa ndani, hapa nje watu wanapitia a lot, so mtu akisikiza our music inamheal, unaget, na ana feel ako lonely.
Anakisikiza. Sure. Sure. Haiko lonely.
Yeah man.
Your last word kwa fans wana watch hapa na wanawapenda na wenye maybe wamepatana na nyinyi kwa mara ya kwanza.
Big Black Boys manze, Jomo Nava, tunafanya good music, but the thing is that we mwenyewe enda ujionee manze kazi zenye tunafanya. We've been working a lot of work manze, tumekuwa tukiweka, so unaweza ingia tu we mwenyewe ucheki kazi zetu na hakikisha umesubscribe hapo Street Vybez TV. Yeah man.
Na subscribe kwa Jomo Nava.
Yeah man.
Jomo Nava. Yeah, so yeah, watu wa support, watu wacheki what we are doing. Tuna come up na kitu yenye ni heavy. Yeah, people wako ready.
Nawaambie kuna sahii kitu gani ina load. Sahii kuna Hood 4 ina load.
Hood 4.
Hood 4 ina load.
So guys, what you have listened here ni Hood 1, 2 and 3. They have given us a taste of how the hoods ziko. So kindly subscribe on their YouTube channel and you'll patana na hoods mob sana hapo hivyo sana. I'm your man, mana boss, mana leader. We have been having Jomo Nava in the building, and that's how we say we are out. Peace.